Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Katika utawala wa kiruhani ambao unaishi juu ya mbingu kuna asitatu atabaiqatun, kuna tabaka sita za maruhani ambao ni wakubwa ambao wanaishi katika mbingu. Hawa wanaitwa rihlatu samaa, wanacheza katika anga hii ya kati, kwa sababu tunajua majini hawawezi kwenda anga za juu zaidi katika arshi ya Rahman, lakini kuna ambao wanaishi katika anga ya kawaida. Hata Bibi Aisha akamwambia Mtume siku moja, tulikuwa tukipata habari zamani na wale makuhani walikuwa wakituambia habari, akamwambia kweli, tilka alkalimatun, lile ni neno yahfadhuha aljinni, alikuwa akilihifadhi jini, anakwenda kusikiliza huko, analihifadhi alafu anakuja kuleta kuzidisha katika mashikio ya wanadamu. Kwa hiyo majini wapo, lahum ajnihatun, ambao wana mbawa. Sasa hawa maruhani wapo mbingu ya sita, ambao wapo wanafanya kazi na malaikatu rahmani, hapo wanamsabihi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Katika maruhani hawa wapo ambao wa namna ya sita au maruhani sita. Ruhani wa kwanza ni huyu tunamwita Shamhahir, Shamhahirun. Halafu kuna Shamharushi, kuna Nurul Abyadhu, kuna Abu Nurul Aswadi, Abul Malik al-Hakim, kuna Sarfailu na kuna wanamwita Ghasafatul Arhani. Hawa ni maruhani sita ambao wanaishi katika hiyo arshi ambao nimekueleza hapo katika. Lakini hebu tumueleze Asafatul Arhani ni katika ruhani wa namna gani? Asafatul Arhani huyu ni ruhani ambaye mara nyingi sana tanqidu ala naumi, yule ambaye anakujia usiku ni mzee sana. Ya unaweza kulala katika usingizi ukamwona mtu mzee kweli kweli wa Kiarabu au mzee ana magongo hivi anatembea kwa umri mrefu. Asafatul Arhani, Asafatul Arhani lahu dhurriyatun, ana vizazi vikubwa sana, na ni ruhani ambaye anaishi miaka mingi sana, na ni ruhani katika wafalme, amezaa wafalme na wafalme wa kiruhani. Dalili zake ni nini ruhani huyu Asafatul Arhani? Asafatul Arhani unaweza kuhisi katika masikio yako kuna dhikrullah, ukahisi katika masikio kuna utajo wa Mwenyezi Mungu unakuja, unasikia sauti zile za kumsabihi Mwenyezi Mungu zinakuja katika masikio yako. Na wakati mwingine ukisikiliza Qur'ani au ukiona vile vikao vya dhikri, basi hutamani kukaa pale katika vikao vya dhikri, usiondoke. Unapenda tu kuwa katika vile vikao vya dhikri ukamdhukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.